Halo, mama mkwe. Mi ni kijana yako mwenye ameoa msichana wako. Nilikuwa nauliza huu msichana wenyu huyu mke wangu, mlisema mnakuja kumchukua lini? Ah, mama mkwe, mi si nilikuambia mi nimechoka. Mi nimechoka kukaa naye kabisa. Mimi vituko ndio mingi. Sasa hata unajua nimekuambia hadi ni kama hata sasa ni kama nyinyi hamchukui hatua yoyote. Sasa ona kama jana usiku nilikuwa nimelala, unajua kwa nyumba aliniambianga hapendi mafuta ingine, so ana prefer hii mafuta ya Arimis. Hii ya kukamua ng'ombe. So mi hata nikimnunulia lotion sijui nini hataki hizo. So mimi humnunulia tu kitu yenye anataka. So mi nimemnunulianga hii Arimis yake ndiye anajipaka. Sasa jana vile nilikuwa nimelala, unajua mostly mi hutoa t-shirt. Sasa nikasikia kitu inaniguzaguza huku kwa kifua. Kuamka nikapata amenipaka paka hapa mafuta. Alafu unaonanga venye mtu anakamua ng'ombe. Hivyo ndio alikuwa ananifanya fanya hivyo kwa kifua. Akisema maziwa toka, maziwa toka. Sasa mimi nikashindwa. Maziwa inatokaje na mimi ni mwanaume first of all. Hadi nikashindwa ama ni venye ananiitanga ng'ombe. So anafikiria nimekuwa ng'ombe sasa niko na maziwa. Haya, tena saa hii kuna kitu ingine sijui ameanza kufanya hapo, gambling. Imagine ameanza kuingilia gambling. Anacheza saa hii gambling. Kuna kitu ingine hapa nasikianga tu akisema sijui ni aviator ama sijui na aviata. Unaweka pesa, unaweza shinda ama unaweza hiyo pesa yako inaenda hivyo. Sasa hiyo kitu hiyo ya kugamble, hiyo kitu kuna kitu hapa inakaa kama ndege. Sasa ikianza kupanda juu, yafaa ufinye stop kabla icrash, hiyo ndege icrash. Na unajua yeye anakuanga tu amesleki kwa maisha. Yeye anakuanga tu mslow, hata ashikanishangi akwangi rada. Sasa kila wakati pesa zake zinakulwa, zinakulwa. Hata unapata pesa ya supper nilikuwa nimemwachia, pesa ya lunch, pesa ya breakfast the following day, zote zinaenda. So hata ananiharibia budget. Sasa mimi naona tu heri mkuje mchukue. Ati itakuwa ngumu kidogo. Na sasa ama fanyeni hivi, mi naona basi akuwe day scholar. Day scholar ni unaonanga kwa shule kuna kuanga na boarding school na day school. Sasa yeye akuwe kwa day school. So akuwa anashinda kwenyu mchana, kwangu anakuja tu kulala. Mama mkwe, mimi hata ni venye tu sina uwezo wa kumfukuza, lakini mimi nataka tu mkuje mchukue nyinyi wenyewe polepole. Hata mahari mi sitaki mnirudishie. Kwa sababu huyu ni kama kuna waya moja ya ilikatika. Sasa nyinyi so akuwe tu analala kwangu and then nini mchana yote anashinda huko kwenyu. Ama sijui mama mkwe, nyinyi fanyeni tu venye mtanisaidia. Haya, salimia baba mkwe basi. Haya, kwa heri.